Hapa kuna maandiko yanayotoka katika Biblia Takatifu, kitabu cha Mithali sura ya 22 mstari wa 6, yani Mithali 22:6 ambayo inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Pigeni makofi sasa. Hapo vipi? Tukiwalea katika njia impasayo, njia inayompendeza Mwenyezi Mungu, tunaambiwa hapa kwenye kitabu kitakatifu kwamba hawataiacha njia hiyo mpaka watakapokuwa wazee. Na maana yake ni kwamba sio kuiacha tu, watakuwa na wao wanawafundisha watoto wao vizazi hadi vizazi njia impasayo na njia iliyoelekezwa na Mwenyezi Mungu, na kwa maana hiyo tutakuwa na jamii bora. Hapo vipi? Je, tunawalea watoto wetu katika njia impasayo, katika njia ambayo Mwenyezi Mungu ametuelekeza? Isaya ndugu, mpo? Tunawalea katika njia hiyo ya maandiko haya? Wengine ndio, wengine hapana. Maana yake ni kwamba tuko labda 70 kwa 30. Sasa naomba turudi kufuata maandiko yaliyopo kwenye vitabu vyetu vitakatifu vyote vya dini ya Kikristo, vya dini ya Kiislamu. Natambua hizo dini mbili kubwa ambazo najua pia ndani yake kuna madhehebu mbalimbali. Naomba turejee kwa Mwenyezi Mungu, tutazame Mwenyezi Mungu anaelekeza nini, mitume wetu anaelekeza nini. Tukiyafuata hayo na tukayarithisha kwa watoto wetu, tutakuwa na jamii iliyo bora na hatutakuwa na upungufu wowote wa kimaadili.
Ndugu zangu, hakuna familia kama tusipokemea vitendo viovu ambavyo vyote vimezungumzwa hapa. Lazima tukatae ushoga, lazima tukatae usagaji. Tukiwa na vitendo hivyo pamoja na ulawiti, tukiwa na vitendo hivyo hatuwezi kabisa kuendeleza familia zetu. Hata vitabu vya dini vinakataa.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.